Guys, I was really shocked. I was really shocked yesterday because one of my colleague, my best person ever, aliniambia kwamba anaweza kusafiri na mwajiri wake ili waende wakafanye kazi nje ya nchi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi nchi moja ya Uarabuni, na hivyo basi yule Mwarabu alikuwa ishi naye kwa sababu ya medical issues, alibidi asafiri nchi nyingine kwa sababu ya matibabu yake, na baada ya kwamba amesafiri kwa ile nchi nyingine, baada ya miezi kadhaa akaweza kumpigia huyu msichana wake wa ndani ya nyumba ya kwamba anafaa asafiri ili amfate kule alikokuwa. Ndio hivyo, kwa sababu alikuwa amesafiri na bwana wake, bwana wake aliweza kurudi kwenye ile nchi ya Kiarabu na kuja kumchukua huyu msichana wa kazi ya ndani ya nyumba ili asafiri naye ampeleke kule ambako huyu madam ambako yuko na kule alikuwa yuko kwa sababu ya matibabu. Hivyo basi msichana mimi aliponiambia kwamba yataka kuchukuliwa ili asafiri kwenda ile nchi, nilijaribu juu chini kumjaribisha, kumwambia asikubali kuenda mpaka akuwe na documents za embassy ya Kenya ambayo itakuwa ina ujuzi ama ina ujuaji ya kwamba huyu ametoka kwenye nchi moja ya Uarabuni mpaka nchi nyingine kwa sababu ya kazi. Na kiukweli kabisa alikuwa na huo msimamo huo huo cha ukweli, na namshukuru kabisa huyo bosi wake alifuatilia na akapata zile documents zote ambazo mtu anafaa akuwe nazo kabla hajatoka kwenye nchi fulani kutoka kwa embassy ya Kenya. Alipobahatika kupata hizo document, alisafiri rasmi mpaka kwenye ile nchi, lakini sasa baada ya wiki 2 kuishi na huyu mama ndani ya ile nyumba yao ambayo iko ile nchi nyingine, yule mama aliweza kumwambia atamchukua huyu msichana ili aweze kumpeleka kwa rafiki yake kwa muda mchache kidogo, ili yeye aende hospitali, na kule hospitali atakuwa admitted kwa wiki 2 au hizo wiki 2 atakaa na mme wake kule. Sasa huyu msichana akaambiwa akakae kwa rafiki yake huyu msichana kwa ile nchi ambayo yuko. Kiukweli msichana naye kwa sababu aliambiwa ni mtu mzuri, na akaambiwa yule mama ambaye unakupeleka kule hautafanya kazi yote, utaenda keti tu ili unisubirie, nikitoka hospitali nitakuja kuchukua tuweze kuendelea kuishi pamoja mimi na wewe. Kiukweli msichana alipoenda kule, usiku wa kwanza ndio usiku uliokuwa na shida kwake, kwa sababu alifika kwenye family ambayo kabisa ni family ambayo iko peacefully, lakini kwa ile nyumba kuna vigango na kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe vilimshtua in a way that akawa yashuku ya kwamba wale watu wanaabudu mashetani pale ndani, na akashindwa kufanya lolote mpaka chakula alichokuwa akipewa that night ilimshinda kukula kile chakula. Kiukweli mimi alinitumia hizo video na nikamwambia hizo video nitaweza kuzipublish kwa wana KG Chipande hapa aweze kuziona pale endapo atapata msaada wa kutoka kwenye ile nchi. Sasa hivi ninavyokuambia, kesi bado inaendelea chini ya maji ili aweze kutoka kwenye ile nchi aweze kurudi, either arudi Kenya kwao nyumbani ama arudi zake kwenye ile nchi ya Kiarabu ambayo anafaa kurudi. Nimeficha hizo nchi majina yake na jina la muhusika kamili kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe na kwa sababu ya uchunguzi ama kesi ambayo inaendelea ili asaidike aweze kutoka kwenye ile nchi. So ushauri mdogo ambao labda tunaweza tukapeana mimi na wewe ni kwamba endapo bosi wako atakwambia utoke uende kwenye nchi nyingine na yeye na upate pepa zako kwa embassy, mwanzo make sure that unapata pepa zako kwa embassy ya ile nchi ambayo uko, embassy ya nchi yako, ya kwamba ijue unatoka it's either Saudi unaenda nchi nyingine, ama unatoka Qatar unaenda nchi nyingine, ama unatoka Abu Dhabi unaenda nchi nyingine. Your embassy from Kenya ama from the whenever country you are coming from, lazima wakwe aware ya kwamba wewe unatoka kwenye hiyo nchi na unasafiri na nani na nani na nani, na dokumenti zao zikuwe presented kule. Once ukishaenda nao ujue safetyness yako kwa embassy iko sawa, that is first. Second, usikubali akuache kwa nyumba yoyote ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Unajua yule mtu mwingine hakukuinsure na yule mtu mwingine hana security yako wewe mwenyewe. Security ambayo uko nayo wewe ni ya bosi wako peke yako, kwa sababu bosi wako ndo alikusainia kwa embassy na kusema ya kwamba anaenda na wewe nchi fulani na atakulinda, atakulisha, atakupa kazi, ufanye kazi na atakulipa. So make sure that haubebi ujinga in a way that uende ukachukua mtu alafu yule bosi wako akukimbie. Once pale ulipoachwa, hujui utatumishwa nini, hujui utafanywa nini, na huna security ya kuhakikishia maisha yako yatakuwa salama pale ulipokuwa, kwa sababu wengine wanafanywa hivyo, wanaachwa kule, bosi anarudi zake ile nchi ambayo huko, alafu kule unauzwa ufate kazi ama ufanye kazi, mwisho wa siku unajipata mahali ambapo haukutarajia hata siku moja. So I've done this video ili kuwaambia watu wakuwe makini na mabosi kama hawa, lakini as we tukicomplete hino story ya Ino kesi ya huyu jamaa, ya huyu mama, huyu msichana, I'm sorry, ataweza kuwaletea na mtajua ni msichana aina gani na ni nchi gani aliyokuwa yafanya kazi na ni nchi gani aliyopelekwa na ni kitu gani na kitu gani ambayo kilitokea mpaka akafikia pale alipofikia. I wish siku moja nitapatana na yeye kule ambako atakuwa, kama itakuwa ni Kenya insha Allah, ili aweze kusimulia mwenyewe rasmi, ama tumwambie a record a certain video tuilete kwenu hapa kwa KG Chipande, tujue ni msanga gani uliompata, ili tuweze kujirekebisha wengine na wale ambao wanatarajia wapatane na vitu kama hivyo. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Na before we share, kuna channel nyingine hapo tumefungua ya Chipande TV, tunaelimisha watu masuala kama haya ya macelebrity ambao wako Kenya na Afrika kwa ujumla. Please make sure that una visit your channel na unaweka subscribe yako hapo ili tuweze kwenda sambamba pamoja.